Bwana, leo kwanza kabla sijaanza nataka niwaplayie kitu hapa.
Eh. Eh.
Umeona hiyo?
Kosea mwenzio mwombe msamaha. Unapomkosea mwenzio mwambie samahani. Unapomkosea mwenzio mwambie samahani. Samahani napunguza machungu moyoni. Samahani napunguza hasira rohoni. Ah.
Umesikia?
Huyu si ndo
Huyu Aslay kijana
Huyu Aslay, eh?
ukilewa usichane.
wangu. Ah, huyu Aslay.
Huyu Aslay.
Okay.
Umesema nimeanza hapo na samahani.
Eh.
Samahani ni neno dogo sana.
Ndio.
Lakini kwenye mioyo ya watu lina ukubwa sana.
Ndio.
Nikijizungumzia mimi, hata mtu awe kunikosea kwenye namna gani, akionyesha kuconfess,
Mm. Eh.
No.
anajutia kile alichokifanya na akaniomba msamaha, mimi direct tu namsamehe, kwa sababu hata ameshatusamehe sisi
Ndio. Eh.
Sana.
Ndio.
Lakini kiukweli kuna namna ipo, kuna mtu ukideti na hawa mashangazi huwa enjoy kwa sababu
Mm. Kumbe nimeanza vizuri, niliposema Stanley.
Unapoelekea sio. Kaza la samani. Twende kwa mashangazi.
umeelewa?
Nakuelewa.
Stani, kwa kweli nimekushindwa.
Kwa sababu mashangazi wanajua kuomba msamaha.
Eh.
We.
Yani anapokosea unamuona kabisa yani kwamba da Stani, mi najua lakini haitojirudia, yani please please Stani.
Eh.
Yani unamuona
Kutoka moyoni.
kutoka moyoni kwamba I know nimekosea lakini I promise haitojirudia tena. Sijui unanielewa?
Afu kuna
Na anaweza hata kumwambia Swebe, labda baby mama Swebe, nakuomba ongea na Stani, yani mimi kiukweli yani naona kabisa siko sawa, mimi siwezi hata kula, yani ajisikia hata kula.
Huo unaitwa mshangazi.
Huo mshangazi.
Afu msamaha wa unaweza ukaambatana hata na kagari kadogo.
Yani anaweza hata kukuletea oya.
Sema Madege umeenda mbali sana.
Madenge, malengo ni makubwa sana.
Shida
Huyo wewe unasema anti. Mshangazi atoe na gari.
Se.
ukija kudeti na hao watoto wa 2000. Hao wa 2000 kwanza samani kwao sio hata wanaichukuliaje.
Gen Z au.
Kwanza neno lenyewe halijui.
Yaani unaweza ukamfuata yani unaweza ukamfuata ukamwambia we nani Mariam, unajua umenikosea.
Samahani, halijui.
Kwanza anacheka. Nimekukosea nini? Unamwambia wewe ulichokifanya unahisi uko sawa. Wewe na wewe hicho ndio kitu cha kukasirika. Unamwambia yani unajua kiasi gani nimeumia. Haya basi nisamee. Yani haya basi
Ndio alivyo.
Sio, umeelewa?
Eh.
Alafu yani akikuona ndio uelewi, anaweza akamtuma mtu akamwambia bwana mwenzio yule naye kama sio gentleman. Hebu ongea na mwenzio, mtoto wa kiume ununi nuni hivyo.
Wewe ni familia. Respect.